Unajua lazima unionyeshe njia kwa sababu wameniambia
Namna hii. Sasa mazoezi yenye unafanya unaruka namna hii.
wewe ndio unanionyesha njia, sivyo?
Mimi nitakuonyesha njia nikifanya hivi na unakuja. Sasa unajua mrefu, nilikuwa najaribu kusema hivi.
Sasa wewe na wewe kusema si uniambie mara moja.
Si mimi nilikuwa nakuambia tu vizuri. Sasa mimi ninakuambianga na kuanga na maneno mazuri unasema ati Nunduma.
Ah, wewe na hata stori zako Nundman, wewe sitakangi bwana.
Sasa si umesikia?
Ni nini wasiwasi na
Nimesikia kitu move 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 imeenda hapo.
Ati kitu ina move.
kitu gani ilikuwa ina move?
Kijana, ni ndoto za mchana ama za usiku?
No, niko sensitive sana.
Hakuna kitu hapo kwa msitu, kila kitu kinaogopanga watu.
Kwani wewe ni muoga?
Nimesikia kwa kitu kana move move hivi.
Hakuna kitu kabisa siku hizi hapa kwa hii msitu.
Huku kaanga rada, huku inaweza kuwa ni wanyama, inaweza kuwa ni wanyama, inaweza kuwa ni
Hata mwenye amekwambia kuja uende ufanye mambo ingine ile, anakudanganya hapa siku hizi.
lakini huku pia kati ka chonjo juu
Hakuna chonjo.
Lazima ukae rada.
inakuanga tu hivyo tu, unasikia mambo imekuwa tofauti.
Mrefu, mrefu, mrefu. Usijitue, atajua ni kubaya.
Sio kushitua.
Si ndio? Usimwambie maneno mabaya mabaya.
Si unajua lazima pia akae rada, lazima tumwambie ajue.
Unajua sasa mrefu, si ndivyo venye nimekuambia?
Sasa wewe hata umeniambia vitu zingine hata zenye hakuna story.
Hapana mrefu bwana.
Umeniambia kitu yenye haina mkia wala masikio hata kichwa, ndugu yangu.
Hapana, ndio kujisaidia mrefu.
Sasa kutusaidia kwa vitu gani kama hizo wenyewe?
Watu husaidiana. Sina kuambianga wewe ni mimi na mimi ni wewe.
Ah,
Hata njaa ikikuja inatangulia kuua wewe.
Msitu watu wanabishana hodi.
Hey, mzee, hodi tena mzuri.
Habari zenu? Mko salama?
Mzee zetu namna gani bwana?
Ah,
Mzae. Habari yako mzae?
wallahi huyu sasa tumfanye nini?
Usalimie tena ni nini tena amefanya?
Habari yako mzae?
Wewe unakumbuka vile ulinifanya?
Kwani alikufanyia hata wewe kuna kitu alikufanyia?
Sasa mzae nilifanya aje?
Huyu mwanaume bwana, na vile nilikuwa nampenda, alinigeuzia.
Aje
Hapana, mimi sikukugeuzia.
Tena akaniambia nimeua. Na mimi sijawahi ua.
Hakuna.
kuua nani tena? Tena aliua.
Hapana, mrefu wewe ni ndugu yangu hapa kwa hapa.
Mrefu, acha nikwambie venye ilikuwa.
Mimi si nishaifanyia kwa kitu kibaya kweli?
Kwani
Mimi nakwambia hivi mrefu, mimi hakuna kitu mimi nafanyanga.
nakuanga na maneno huko.
Haki ya Mungu, mzae alikuja tu vizuri venye alikuja na ikakuwa venye ilikuwa. Mzae tu jioni.
Na nikuulize aje?
So wacha tu nieleze mzae.
Akakuwekelea.
Wacha tu nieleze mrefu.
Alikuwekelea mbaya sana.
Bwana.
Lakini huyu anakuanga hivi. Wewe
Na kweli
Hakuna.
by the way wewe naona
kila
Sasa
unakuanga hivi.
kona, kwani kila kona wewe ni wewe tu, na ukikuja pande hii wewe ni mzuri, ukiondoka ni mbaya, unaenda hivi ni nini?
Ni wewe tu, mbona kila mahali ni wewe tu. Ukirudi huku wewe ni hivyo ni. Wewe unajua unapenda pia kutuchanganya Nunduma.
mrefu mimi nakuanga.
Unajua
Mimi ni rafiki yako mrefu.
Alinigeuzia kwa madhe,
mimi nishajua yeye.
Mrefu mrefu mtu
alinigeuzia kwa madhe,
Mimi huyu
huyu mzae
akani mimi
namjua sawa. Akikuja kwako anakugonganisha.
asituchanganye sisi.
nilikuta maiti,
Akirudi kwangu ananigonganisha kwako, unaona?
Mzae,
Sasa huyu
niambie
kuna mgeni
usipomjua huyu,
Wana kumbuka kuna siku
tumepata mgeni.
usipomjua huyu
ingine ulikuwa unaniambia mambo ya madhe, alafu sasa nikakuja nikakuta mko pamoja hivi.
Wacha kuleta siasa na wageni wamekuja.
na maadhe alikugonganisha.
Si ndio?
Mimi kuna siku ameni ameniibia hadi viatu.
Si mara moja ama mara mbili ama mara mbili, ni mara mingi tukikutana na yeye, yeye madhe, madhe, madhe. Mi naona madhe ni mbaya.
Anakugonganisha.
Nikifika huko nikikukuta na madhe ananitupanisha, anaanza kusema
Nundman, kuja tukupea advice kama sisi wakubwa wako.
Lakini wacha nikwambie mzae kitu kimoja.
Sikia nikwambie.
Ukipata mgeni amekuja
wewe unajua sasa
Nundman,
kwa nyumba yako, wachanga kuleta hasira zingine zenye
mimi nikikasirika,
si hivyo
hakuna.
si hasira, wewe
Nundman. Nundman.
Mgeni ndio huyu.
unaweza niwekelea mimi niue aje?
Mgeni. Kwani huwezi furahia mgeni mzae?
Niliwahi
Mzae, mgeni.
Nundman, sikia nikwambie wewe, wachana mambo na
Mgeni. Hata
hapo hakuna
mgeni.
huku
mgeni.
Mzee tulia.
umeniambia jina ya mgeni. Mgeni.
Yes, ngoja tutakwambia.
Si ndio afadhali mgeni njoo mwenyeji apone ama mzae?
Mimi nakupea advice kama ndugu yako.
Mrefu wewe ni rafiki yangu, miaka nenda miaka rudi, na wewe ni mfanyikazi mzuri sana.
Hata pia mimi. Hata pia mimi.
Haya, huyu tulikuwa tu sasa awe sasa mfanyikazi wetu mzuri sana, lakini naye ubaya ako pande hii, ako pande hii,
Mimi nakuanga mzuri tu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mrefu si unanijua?
Nundman, sikia, rekebisha, rekebisha.
anatugonganisha vichwa.
Sawa sawa.
Wewe ni ndugu yetu.
Haya, sawa mzae, nimeomba msamaha basi kwa makosa yenye ikuwa yangu.
Unaona usiporekebisha hatutamaliza vizuri.
Sasa ndio umeomba msamaha saa hii, lakini madhe unafikiria alinichukuaje?
Jaribu kurekebisha Nundman, sawa? Rekebisha, rekebisha hapo mahali Nundman.
Madhe, madhe.
Hati huyu ndio ameua kisu ni hii hii hii.
Sisi nataka ukuwe side hii yetu permanent, sawa?
Hai.
Nataka kukula hii pesa kila siku.
Sifanye nikula haraka haraka.
Wachana mambo na kukua sijui unagonganisha huku huku, alafu akuja sijui anakujanga na dawa anakupulizia. Fu, akikupulizia unaingia box yenye hata huko umetarajia.
Ah, unaingia box. Basi
Mzae, mgeni anataka tujuane.
Ni nini unakulanga wewe unakuja kudanganya
wachana na mambo ya mgeni
Mgeni.
danganya watu?
kwanza, ile kitu ndio muhimu.
Si nimeomba msamaha mzae.
Rekebisha, rekebisha.
Rekebisha Nundman,
Nimeomba msamaha.
Ndio umeomba msamaha.
rekebisha. Rekebisha hapo mahali bana.
Haya, na kwa madhe.
Mama hata ndiye
Kaa saidi moja.
Na by the way,
aliniambia ati yo, ati huyu mtu simtaki.
Ah, wewe Nundman hapo unachezanga mbaya.
Nikaambianga mama ati hey, mama mzee ni mzuri, mzee hana shida. Mama akasema tu ati hapana, mzee aende.
sawa,
Si ulisikia nikikwambia hata kama una transport nitakupea.
sawa, sawa.
Eh?
Mimi sio mtu wa hiyo shida, sina hiyo shida mimi.
Sasa nyinyi mnaongea hapa saa hii na mnajua mambo na watoto nini nini, masaa ndio haya imeenda masaa inaenda ikiisha,
Asante. Hii masaa ndio hii mzee, inafaa tuongee hivi hiyo
Sasa
sawa?
maneno
mfanye hiyo kazi.
Umesikia?
We, wacheni sasa tuongee
haraka haraka.
Ndio maana nimekuja na huyu jamaa, sawa?
kitu moja.
Basi ngeni.
Inafaa aende achukue wale watoto, sawa? Juu madanda sita kwanza,
Hiyo mambo ya watoto
Mimi present niko hapo kwa hiyo shughuli.
achukue sita, sawa?
Present.
Ah, huyu ndiye anaenda kuchukua. Wewe unaweza enda ugeuke. Huyu jamaa ndio, that's why nimekuja na huyu jamaa.
Kugeuka aje? Hakuna, mimi nitaenda na yeye hapa kwa hapa.
kuna kitu ingine,
Mtu mgeni hawezi tembea peke yake.
Sio mgeni, mi najua nishapanga kila kitu mikakati, na kuna mambo ingine chenye nimekuja kugundua, huyu jamaa hafai kujua mambo yote.
kuna kitu ingine, kuna kitu ingine.
Kwa hivyo ukitoa siri zako zote, usikuwa unamwambia everything, usikuwa unamwambia kila kitu.
Unasikia vile unatajwa, unasikia vile unatajwa.
Kuna kitu nimeanza kuona.
Haya, tufanye hivi, hiyo mambo ya watoto, badala ya sasa mshike watoto mpeleke kwa madhe. Unajua madhe sasa ndio mimi nilimpatia ile kazi, unaona?
Si ndio?
Mimi ndio najuanga kusafirisha huko, yeye hata ajuangi, yeye anajuanga tu kuniletea kulete, alafu mimi kuweka kwa container na
Kabisa. Wewe ulikuanga mwerefu kuanzia kitambo. Na wewe kusha pesa
pesa inaingia.
Mi sitaki kujua nani ndiye nani, mi bora pesa, haja yangu ni do.
inaingia.
Sasa chenye tutafanya, hao watoto
Sawa.
Yes.
mkishika, hata nyinyi wawili, isipokuwa wewe na siri, wewe juangi siri.
Huyu mambo
Sasa mimi naambianga nani kwa hii siri, kwa hii msitu?
Hiyo ni siri sasa nakwambia.
usikuwa
Na madhe akikuja, madhe akikuja, usijaribu kumwambia hiyo siri.
Ni siri. Ni siri.
Si mnataka pesa?
Asimwambii.
Mrefu mimi najua mambo yake iko sawa, lakini wewe nakushuku.
Kabisa. Ndio sababu ndugu yangu nampendanga.
Wewe mrefu, si ukue juu ya huyu.
unanipendanga.
Ona hao watoto, hao watoto, hao watoto ndio sasa mpate pesa mingi.
Mi nakwanga juu yake, lakini anakuja na vipolisi vingine anakuchanganya.
Wacha ile madhe sasa ananyanyasa nyinyi.
Mingi. Sasa ni wewe.
Unaona, ufanye hivi mrefu, venye tulikuwa tunafanya.
Yes.
Sasa hiyo sio kwangu na sio kwa madhe. Nyinyi mkusanye wale, kama kuna mahali mnawafungia, bora tu wale watoto mkiwa nao mnakuja direct kwangu, madhe asijue.
Wote. Wote.
Madhe mshahara ni unasikia,
Bas. Mrefu umesikia?
Mimi bora pesa haja yangu, si unajua Nundman, mimi haja yangu ni pesa.
mshahara itaongezeka. Wacha ile sasa mnapewa na madhe, nyinyi mkilete direct kwangu.
Kwako sasa mzigo ikiwa inakuja direct.
Kwangu mzigo kwangu, na madhe mumfiche kabisa. Afadhali ikiwa tano, mkiniletea tano,
Na si wewe ndio ulilete maadhe, sasa sisi tunajua wewe ndio ulilete
Yes, tunampelekea mbili.
mnamletea mbili.
Bas.
Unaona?
Anajua tu kazi inaendelea.
Alafu yeye anajua kazi inaendelea. Unajua lazima tumfiche white. Unaona?
Sasa mzae, angalia.
Ndio sasa nyinyi mkikuja direct, mkiwalete direct, mshahara ni mingi.
Sasa unaongea na mgeni amekaa kando, si unamwambia kidogo pia yeye. Tukienda
Mgeni
Si nyinyi mtamfundisha.
tunaenda moja kwa moja.
ngoja,
Unajua mimi si yuko
Tukienda tunaenda.
okay, iko sawa.
huko, nyinyi mtamfundisha.
Mgeni ni mimi niko na yeye.
Oh, sasa sawa.
Sawa.
Nilikuwa nachangaa mgeni atakosa kusikia maneno mazuri,
Mgeni mimi niko naye. Yes.
We
Hata nilikuwa nataka aende, eh?
aende akufe njaa.
we mgeni asijue, na wewe na wewe
Nilikuwa nataka aende. Ona, oya. Izea.
Mzae,
Si mahali nimekuonyesha
na wewe tafadhali,
pesa pesa muhimu mzae.
hao watoto, mahali nimekuonyesha.
pesa sio shida,
Ukinipea pesa mimi
Nataka
pesa
haina shida.
watoto
sio shida.
Asante.
mzae au sita tufanye aje juu huyu haezi obvious haezi beba wote sita.
Mimi nitaenda na yeye, hii haina shida.
Na ndio nataka sio wewe uende na yeye.
Nitaenda na yeye. Yeye ataenda na mimi basi, ataenda na mimi.
Wachanga kiherehere Nundman.
Basi we kijana, venye sasa iko ni wale watoto au wakifika wanapelekeanga madhe, madhe anawapelekea naye madhe ananiletea mimi, kazi yangu ni ya
Huyu kijana ako na kiherehere sana. Okay, ni kazi tu kama ile mshaipewa huko,
Huko nje ng'ambo,
tunapeleka
isipokuwa sasa hapa ni kwa msitu na huko kwa ile job
nje huko.
sasa.
ingine ilikuwa ya nje, sawa. Ni same same job but different area, sawa.
Action, yeah, action.
Sasa kama kuna swali huwa unauliza hawa, usiwahi uliza mtu mwingine.
Sana sana mimi, sana.
Unaona? Ah ah,
Huyu wachana sawa.
Si nimesema tu sana sana mimi.
unauliza huyu na huyu analeta wanakuja wanaongelelea na huyu na wewe mchunge,
Wote wawili. Mtu asinipige mrefu unichunge kabisa.
wewe mchunge.
Asante mzee. Mrefu unichunge. So umesikia mzee amesema?
Sina imani na huyu mtu anaweza angusha kampuni yetu huyu.
Kampuni.
Kama yani mimi mwenyewe anaweza nigeuzia
Nundman, mimi nakwambia rekebisha,
Sikugeuzia
ati
jaribu
mzae.
nimeua,
kurekebisha tabia.
Madhe ndiye alisema kwamba ati niliona mzae akiua sasa mimi mtosi akikwambia
Nani?
ukamwambia ni mimi nimeua.
si yeye ndiye alisema ati wewe ndio uliua.
Je, Mrefu, nilipata maiti hapo.
Kimadhe tena alisema umeua tena.
Madhe ndiye alisema ati ameua.
Nilikuja we si madhe.
Mimi nikasema pia mimi nimekuja hapa kama nimemuona kama akasi kusema yeye ndiye ameua.
Hata madhe akikuja hapo anaweza shindwa.
Unaona? Si kusema ati ameua.
Na by the way, madhe ako wapi?
Maiti gani kwanza mnaongelea?
Tulikuwa na unaona kwa hii msitu na pale hivi mahali tunaendanga tunapitianga.
Ama ule jamani, ama ule
Eh.
Kuna mtu nilipata hapo kama ameanguka hapo.
jamani nilitumana.
Mimi si unajua kawaida yangu ni kusaidia tu, mimi nakuanga na ile huruma.
Anakuanga na roho ya huruma sana.
Mimi nikakuta kisu hapo. Sasa kuchukua ile kisu nikiishika hivi, hati mtu mwingine kama huyu anakuja sasa anaanza kusema mimi ndio nimeua.
Eh. Ah, mimi sikusema.
Na wewe sasa
Lakini wewe
Eh?
mzee, na wewe pia kisu utapataje kisu hapa na maiti ushike hivi?
Si nilikuwa namuuliza hivyo, yeye naye anasema ati
Kisu unashikanga kama unadunga mara moja.
Si ndio?
Unajua kukugeuzia ni haraka pia mzee.
Sasa mimi sinanga hiyo roho.
Sasa mama akamgeuzia.
Vitu zingine kama hizo ukipata gonga basi, wasema unamalizia unamalizia.
Mama ndiye alikugeuzia, si mimi.
Wewe ndio ulisema umekuja we
Lakini pia wewe Nundman wewe
Eh?
we usibishane sana,
ukuangi poa. Pia rekebisha.
Asante.
usibishane sana.
Asante.
Huyu jamaa nataka
Keni.
Asante.
Hakuna haja tukuja hapa siasa.
Sasa ongea baba.
Hakuna haja tukuja hapa siasa.
Baba ongea. Asante.
Sisi ni kitu moja. Tukifanya kazi tunafanya kazi kitu kimoja.
Mrefu, umesikia tuko kitu kimoja. Sawa sawa.
Tunafanya kazi kitu kimoja. Tunaelewana ni jinsi gani tunaweza fanya kazi.
Kazi.
Ili tukishamaliza hiyo kazi tunajua vile tunajipanga si wenyewe, tusio tunabadilika mwingine na mwingine, sawa?
Wenyewe. Mkeni amesema kitu.
Alafu pia tuwe waaminifu kwa kazi yetu kwa kila mmoja, sawa?
Sawa sawa. Mimi bora tu nimemaliza, nyinyi mtafanya hivyo na msiambie madhe.
Ah,
Utaelezewa. Twende mrefu.
Okay.
hata mama akijua hatutamwambia, hata
Ajue nini sasa?
Okay, mzee
akijua.
Kwanza mmeniambia mnaniacha na huyu, na wakati mwingine nimesikia mkizozana mkisema nisimwamini.
fanya hivi. Wewe yani ukae mzee
Ah, upande
Utamwamini nani?
chonjo.
Chunga yeye kwa mdomo kwa hapa, chunga yeye.
yani chunga kabisa.
Ama wewe uende na huyu, mimi niende na huyu.
Chunga. Nyinyi endeni tu, mimi hapa niko sawa.
Kuna kitu nataka tuende tupange.
Niko
Kwa hivyo wewe ubaki na yeye.
Mimi niko sawa na yeye.
Ama mimi niende na yeye.
Huyu ni manika
Ungeacha mimi niende na huyu, wewe uende na huyu.
Ngoja kwanza tuende tupange hiyo kitu.
Eh.
Sitaki kupanga na wewe wacha kaa ukifanya nini?
Oh, kama ni siri sawa. Cheki bro.
Wewe ni
Acha.
Eh?
mdomo sana.
Mimi si mdomo zaidi, lakini tumeangalia
Wewe ni mdomo sana.
Kwa kuwa mmesema nikuwe makini na yeye,
mzae wetu, tuko hapa.
Sijakataa, lakini wewe ni domo. Twende.
kwa kuwa mmesema nikuwe makini na yeye, nitakaa na yeye makini.
Asante.
Sawa,
Sawa.
Sawa.
utamuonyesha njia Nundman venye kunaenda.
Si unaelewa tu kazi mimi
Si mtu mzuri vile. Wacha
Nitakaa naye makini.
nafanyanga.
nikwambie, twende.
Muonyeshe njia vizuri.
Nimejua vile nitakaa na yeye.
Sawa.
Wacha tuongee na huyu kidogo.
Tamuonyesha njia.
Sawa chonjo baba bro.
Hii kazi
Asante.
Sawa.
nimeshafanya.
Si mtu mzuri sana,
Sawa mrefu pamoja.
Asante.
mchunge sana.
Twende.
Sawa.
Unichunge, si umesikia wamesema chunga Nunduman, chunga Nunduman.
Kaa chonjo sawa.
Usimwamini.
Penye nimekuambia kaa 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 rada.
Mrefu pamoja.
Akae chonjo.
Sawa.
Nimefanya hii kazi miaka mingi sana.
Wacha nikwambie.
Sawa,
Kaa rada, narudia kaa rada.
Nunduman,
Asante.
Korada sana.
Nunduman. Ulinikosea.
Kaa rada.
Baba, mimi nakwambia kazi nafanyanga one touch.
Ulinikosea. Hata kama tunafanya kazi ulinikosea.
Kumbe unaniamini na unanipenda. Unajua mimi ni mtu wa kazi. Asante. Baba, unasikia? Wanasema Nunduman anajua kungoja mgeni. Nunduman akipata mgeni anamleanga vizuri, unasikia? Lakini wewe ni mtu mkubwa, siwezi kukulea.
Hii kazi tumefanya.
Unabebanga. Wacha tuulizane kidogo. Unabebanga gym?
Eh?
Gym. Pia mimi unipatie.
Unajua kwa hii kazi,
Unipeleke nifanyengeko. Iya, iya.
kwa hii kazi lazima
Lazima ujipange.
Unaweza jikuta
Kwa landi ama kujipanga wapi?
lazima ufanye tizi.
Tizi.
Lazima ufanye tizi, mazoezi
Mazoezi ya chini ama ya kukimbia.
ya body fitting.
Body fitting. Body fitting ni nini kwa Kizungu?
Yaani body fitting inamaanisha uweke mwili yako kuwa nzuri sana.
Oh, iko kama kukula ni body fitting.
Sio kukula, nimemaanisha kufanya mazoezi kijana.
Kukula pia ni mazoezi.
Kukula inakupea energy. Sio kufanya mazoezi, sio ati unafanya mazoezi.
Hata ukifanya hivi, hata ukifanya hivi.
Hivyo hivyo achana nazo. Unajua ni kazi hii kazi iko risk sana.
Na ukifanya hivi,
Na vile kazi iko risk, lazima ufanye body fitting.
Iko risk. Najua hata pia unajua kumbe.
Kwanza tutoke hiyo story, umesema watoto wako wapi? Twende tuwaendee wale watoto.
Si mrefu amekuambia wewe.
Eh?
Mrefu amekuambia wewe, nikasema kwamba ati wewe ukaniambia ati ukifanya mazoezi unafanyanga namna hii, namna hii.
Amesema wewe ndio unanionyesha njia. Unajua lazima unionyeshe njia kwa sababu ameniambia
Namna hii. Sasa mazoezi yenye unafanya unaruka namna hii.
wewe ndio unanionyesha njia, sivyo?
Mimi nitakuonyesha njia nikifanya hivi naona kuja.
Kichwa unaenda nayo wapi? Wacha kichwa tu. Wachana na kichwa ikue.
Acha kufa vizuri, ngoja. Ngoja, unajua
Angalia, usitoe kichwa, usitoe kichwa, usitoe kichwa. Kichwa unatembea kwani ni pesa? Anita, kichwa ni pesa. Unatembea na kichwa kwa nini? Wacha kichwa ikue. Ume basi kwisha. Anita. Sasa amebaki. Mrefu wanasema kwamba wanaendea watoto. Unasikia? Wanaendea watoto. Sasa unajua level 4. Huko ndo penye ilikuwa aendee watoto. Huko ndio ilikuwa aendee watoto. Sasa mrefu na mzae wanataka kusafirisha parts za watoto.
Kai.
Umesikia? Sasa inafaa tufanye kitu ya haraka. Huyo mzae saa hii anaanza kujifanya yeye ndio mdozi, umesikia? Sasa venye anajifanya kuwa mdozi, huyo mzae ndiye inafaa sasa next. Kabla hawajafanya hiyo kitu, si umesikia? Si nimekwambia sitaki tutembee pamoja. Sawa? Sitaki kutembea pamoja. Sasa kesho asubuhi wacha tupate mzae. Umesikia? Nita make sure.
Lazima.
Umesikia? Hawezi tushinda.
Hawezi.
Sawa?
Sawa.
Haya.